News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes, of course tuko na Agnes. Agnes, mambo vipi?
Safi, mambo.
Oh, pendeza kwanza.
Asante, kawaida yangu.
Ndio uzuri unachangia.
Kawaida yangu. Mimi ni expensive girl, so ni kawaida yangu.
Expensive girl.
Yes.
Gharama zako za nywele kama hivyo kurekebisha na kwa shilingi ngapi?
Kama nywele yangu wadada wengi wanaifahamu, gharama yake ni milioni 3. Yeah, kwa wadada ambao wanaelewa hizi nywele water wave, wanaelewa ninachokimaanisha.
Milioni 3.
Yes.
Unatoa kabisa milioni 3 cash unaenda pale unachukua nywele.
Yeah, kwa status yangu na urembo wangu obviously kitu cha kawaida.
Obviously kitu cha kawaida.
Yes.
Sasa hivi upo katika mahusiano yake?
Complicated.
Ujielewe mwenyewe.
Yeah.
Na kimfano mtu anataka kuja kuwa na wewe, azina tunaga interview moja kwa umefanya kwamba sikusema milioni 500, sio milioni 900, nao sasa hivi dau letu shilingi ngapi?
Ah, saizi nimepanda mpaka milioni 500.
Milioni 500 za Kitanzania.
Yes.
So kama mwanaume hana kibunda kama hicho,
Huwezi kuwa na mimi.
labda kwa kuturahisishia matumizi yako kwa siku shilingi ngapi wewe Agnes?
Milioni 3. Hiyo ni kiwango cha kawaida. Yes.
Yaani kuna kawaida kama no tumemwonea bibi huruma nini?
Yeah.
Sasa hivi hauelewi kama upo katika mahusiano au upo katika mahusiano. Kitu gani ambacho kinakufanya usiamini labda mahusiano una yumba yumba?
Mimi siwaamini kwanza wanaume. Wanaume wa Tanzania wengi wana ahadi nyingi ambazo hawawezi tekeleza. Alafu cha pili naona kama hawana upendo wa kweli kutokana na mahusiano niliyoyaona ya marafiki zangu na watu wa karibu, kila mtu analia kuhusu mahusiano, mahusiano. So to me ndio maana nikasema kama mtu mpaka uamue kuja kutoa milioni 500 kwangu means you are responsible, utakuwa na upendo wa dhati. That's why nikasema dau langu ni kuanzia hivyo. Kama hawezi kutoa means hauna upendo wa dhati. Kuna kitu ukitafuta ukikipata utaondoka. So to me hapana.
So mwanaume anapopambana kutafuta milioni 500 it means ana mapenzi ya dhati na wewe.
Yeah, of course. Kwa mimi nahesabia na mapenzi ya dhati na mimi, sababu kaona value yangu.
Amehaswa kwa ajili ya thamani yako.
Yes, kaona thamani yangu, kaona Agnes ana deserve thamani hii. Yeah.
Umeniambia katika vitu ambavyo wanaume Tanzania wana ahadi za uongo. Ni ahadi zipi ambazo ni za uongo, labda za kipesa au za kimahusiano, kudanganya danganywa kwingi?
Mahusiano na kipesa. Utakuta mwanaume anakwambia anakupenda lakini haonyeshi ule upendo ulionao. Basi ukija kipesa, basi Agnes leo baby nahitaji hata milioni 5, milioni 6, nataka nisafiri nikachukue mzigo wangu. Kila siku anakwambia mwisho wa mwezi, mara anakwambia next week, lakini ikifika hakuna kitu. So waongo kwenye kila kitu. Yeah.
So kwa sasa hivi unavyoangalia wanaume ambao tupo katika mitandao ya kijamii, kuna wasanii wakubwa kubwa, ni mwanaume yupi ambaye at least kidogo anaweza kudate na wewe Agnes?
Kwa Tanzania sijaona.
Hivi ni wasanii ambao tulikuwa nao kina Harmonize, kina Diamond.
Bado. Bado sijaona, hawajafikia zile level ambayo mimi nataka.
Kigezo cha kimkwanja ama hata pia kimuonekano, kinini, tabia.
Kimuonekano, hata kipesa.
Kuna mwanaume ambaye Tanzania anaweza kuwa na dau lako kabisa?
Hapana, hakuna, mimi sijaona.
Agnes.
Yeah.
Kulegesha kamera nyuma watu muone alivyopendeza. Can you round kidogo? Wewe the Agnes. Agnes, unafikiri na miongoni mwa ex zako kuna ex wako mmoja tu Uchebe. Unafikiri sasa hivi anahangaika na nini Uchebe? Atulii mara tukaona anacheza cheza, anakaa kama kimuhao fulani. Tuwekaje hii kwako?
Alafu jamani, cha kwanza, Uchebe sio ex wangu eh. Uchebe ni rafiki, hajawahi kuwa ex wangu na hawezi kuwa ex wangu. Sasa kuwa na mahusiano naye kabisa, hana hadhi ya kuwa na mimi.
Kwa nini hawezi kuwa ex wako na aje kuwa ex wako?
Kwa hiyo siwezi kusema ni ex wangu, sio ex wangu kabisa, na hajawahi kuwa.
Kabisa kabisa. Ikitokea amekufuata Uchebe kwamba bwana, mimi nataka tuwe na mahusiano na wewe bwana, serious as no zile drama ambazo tumezitengeneza, nataka tukae chini tutengeneze mahusiano, ana nafasi hiyo kwako?
Hapana, hana kabisa, hana.
Kabisa kabisa. Uchebe unajua anasumbuliwa na watu kutoka Ulaya, wanakuja tunaona mabegi yao wanafuata Uchebe.
Au ni hadhi yake, lakini mimi kwa mimi bado hajafikia. Afanye kwanza kazi, atafute pesa.
Uchebe hana pesa kabisa.
Siwezi kusema hana pesa, lakini kwa mimi nasema bado atafute kwanza pesa. Yes.
Agnes, sawa, umenitemea sifa ambazo kwa nini wanaume kibongo hawezi kuwa na wewe. Kwani sifa zipi kabisa ambazo unataka mwanaume awe nazo kwa kuwa mpaka hadi na wewe?
Kwanza nataka care, kumaanisha care hiyo ni priority kwangu. Care ni kwamba pale ninapohitaji chochote anitimizie, chochote kile kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikitaka mimi fanya biashara bwana, Kwa hiyo na vitu vyangu, duty zangu za biashara, nikitaka hata pesa za biashara anipe. Sio ananipa mapenzi alafu kwenye biashara nikitaka hata pesa support yoyote hana. So nakuwa bado hajatimiza ile haja ya kuwa mwanaume kwa upande wangu.
Mkwanja ni muhimu sana.
Yes, kwangu mimi mkwanja wa kwanza.
Okay, as you know, unafuatilia muziki wa Tanzania. Hivi vitu ambavyo vinaendelea katika muziki wa Tanzania unafurahishwa navyo na hizi kiki za pande mbili?
Hapana, mimi sifurahishwi na kiki. Kwa sababu mimi naona kama inaua music. Kama ni mwana music, toa nyimbo nzuri ambayo watu watakusupport. Lakini ukitoa nyimbo then unategemea kiki ndio ikupandishe nyimbo, unaua music yako. Watu wataanza kuconcentrate kwenye kiki, sio music. Yeah.
As you know, miongoni mwa watu ambao wamefunga ndoa juzi kati ni maarufu kabisa Shilole. Unazungumzaje ndoa yake? Ni jambo la kheri kabisa. Kwa wewe tunafahamu kipindi cha nyuma tulikuwa tunafikiri kama na Shilole labda mna tofauti labda kuoneshana kwamba uko na Uchebe na nini. Jambo hilo unazungumzaje Shilole kufunga ndoa na Romi?
Of course ni nzuri, ni jambo jema. Kwa sababu ameamua kuwa mke wa mtu. Ameamua kuwa mke wa huyo kaka. Lakini kwa mimi nimeona ni kitu kizuri, ameamua kuwa kwenye mahusiano serious mpaka ndoa. Kwa mwanamke yeyote anakuwa proud akiwa na mume. Of course ni jambo jema sana.
Okay, nitajie vitu vitatu ambavyo unakubali kutoka kwa Juma Lokole kwako wewe.
Ambao unakubali.
Yeah.
Jamani, Juma cha kwanza yani umbea. Hicho ni kitu ambacho naona ni kipaji chake. Yule mtu ana kipaji. Juma ana kipaji cha umbea sana. Ana kipaji cha umbea lakini pia ana kipaji cha ukigeugeu. Juma anaweza kukusifia dakika hii, dakika hii anakuponda. Anaweza kukuambia na kusupport, dakika hiyo akakusupport kwa kukutukana. Kwa hiyo vitu ambavyo mimi kwa Juma I ni salute, namkubali kwenye hivyo. Anageuka kama kinyonga.
Na kitu ambacho hauvipendi kutoka kwake vitatu.
Anaweza akakuharibia maisha yako.
Aisha kutokea labda akasababisha situation ngumu kwako.
Of course.
Hii situation ipi hiyo?
Kuna kipindi alishaongea vitu vingi sana ambavyo hata mimi viliniumiza, vikanifanya hata nishindwe kuwa karibu na jamii. Aliposti kitu tu kitu kibaya kuhusu mimi. And then watu jamii kama ndio jamii ya Tanzania, ukiposti kitu kimoja kibaya wanakichukulia hicho hicho. So ikafikia hata nikienda sehemu watu wananichukulia vile kama Juma alivyoongea. So kidogo aangalie hata reputation ya mtu basi. Asiwe anaongea tu kitu kwa kujifurahisha yeye, lakini aangalie pia na jamii inachukuliaje hili swala. Kwa hiyo vitu ambavyo mimi sivipendi.
Okay. Ana swali moja la kizushi kutoka kwako.
Yeah.
Tunafahamu ni Tanzania mzalendo kabisa. Tanzania imetimiza miaka mingapi ya uhuru mwaka huu?
Jamani, swali very sensitive. 21.
Miaka 21. Au uko right, 21 ya uhuru.
Yeah. Nahisi.
21 ya uhuru.
Yes.
Sasa ulimaliza shule gani form 4?
Dar es Salaam Secondary.
Okay, so nice. Mimi nashukuru time yako. Cha mwisho kuambia Tanzania wote Agnes.
Agnes ni mwana music now, so karibu subscribe kwenye YouTube channel ya Agnes Suleiman. Pia niko Boomplay, karibu stream na download nyimbo ya Wanipa kwenye ipo inapatikana kwenye digital platform zote.
Ila msiku utaweza Agnes.
Ndio nimeingia hivyo, sijaja kujaribu. Ndio kazi yangu sasa hivi. Kwa hiyo kina Zuchu wajiandae. I'm coming.
Zuchu jiandae.
Yes, I'm coming.
Uende ukamtoa katika leli kabisa.
Of course, akicheza namtoa. Kwa hiyo ajenda hii ni competition, afu hii ni game. Game unatakiwa uwe strong. So akicheza namtoa kwenye game.
Wewe.
Yeah.
Okay, mimi nashukuru time yako Agnes.
Asante.
We are trend every day. Bongo Trendy TV.